Yake. Lakini kwa hapo kukukumbusha, wewe ni mbunge wangu. Cheo cha ubunge umekipata kikatiba. Huwezi kujivua cheo cha ubunge kwa muda ili uongee na vyombo vya habari. Babangu, listen to me. Listen to me. Nisikilize tu kwa unyenyekevu. Naongea kwa lugha nyepesi babangu. Ulivyokwenda kuomba ubunge, ulikwenda kufunga mkataba, ulikwenda kufunga ndoa. Sisi Wakristo baba, ndoa ni moja tu. Hakuna kuachana. Ukienda kanisani, ukilalamika kwa mjomba, anakuambia vumilieni, ndio ulisema katika shida na raha. Kwa hiyo naamini katika hili huwezi kujivua nafasi yako ya ubunge hata dakika moja, kwa sababu bado ni mbunge. Na hata kama ukitaka kujivua, basi tusaidie kutoa maelekezo kwa spika. Ile siku mbili umejivua, basi aminya na posho, japo najua wewe una hela, huhitaji posho na uko limited. Ushauri wangu wa pili, kwa sasa unajitokeza huku ukijivua nyadhifa zako. Mimi nakushauri tu kwa unyenyekevu. Nimetazama press conference yako, ulishika orodha. Naomba nisikilize sana hapa. Naomba nisikilize vizuri hapa baba yangu. Ulishika orodha ukasema una majina kama 80 na kitu. Na katika orodha ulioshika ukasema hii ni kuanzia mwaka 2024. Nataka nikushauri, kama una jambo na Rais Samia, mfate, omba kuonana naye. Mfate, mwambie mama, mimi na jambo na wewe. Hiki unachotengeneza ni kumshambulia rais hadharani. Hivi baba, kwa busara tu, ili usionekane unamshambulia Rais Samia, ulishindwa hata kuchukua orodha basi ya majina kuanzia kule kwa Magufuli, kwa Kikwete, kwa Mkapa. Kwani umesahau hata kwa Mkapa wakati wa uchaguzi, Ngunguli na Ngangali? Umesahau kuna wenzetu wa Zanzibar walikimbia wakiwa wanaenda Mombasa, helikopta ikawafuata sijui kule kwenye maji, walifariki ndugu zetu wengi tu. Hivi si ungebeba basi hata na hiyo orodha ukasema jamaa, nataka kuwatambua hata wale ambao walipata changamoto wakafia kwenye maji. Why ubebe orodha ya 2024? Unamtafuta nini Rais Samia? Nataka nikwambie, nataka nikushauri mzee, nataka nikushauri kwa hekima na busara. Tunajua rais ni binadamu kama ulivyosema, anakosea. Tunajua rais naye kuna saa anahemewa. Lakini mzee, sisi tuko kwa ajili ya kumlinda rais wetu. Sisi tuko kwa ajili ya kumpigania rais wetu. Leo nimekuja kukwambia, hebu kaa sawa sawa. Naogopa kukujibu, nitakukosea adabu. Naogopa kushindana na wewe kwa sababu najua mashindano yako, najua unapenda mashindano, najua umeshashindana na watu wengi sana huko ulikotoka. Mimi sitaki kuingia kwenye mtego wa kushindana na wewe. Niko hapa tu kukushauri. Kama kweli umediriki kujivua nafasi yako ya ubunge, kujivua nafasi yako ya uaskofu, kujivua nafasi yako ya ujumbe wa kamati mbalimbali za CCM, na ukasema unakwenda kuongea kama raia kwa lengo tu la kushindana na Rais Samia, Biblia inasema yatupasa kutii mamlaka, maana mamlaka hii yatoka kwa Mungu. Na wewe unajua huu mstari. Hata kama rais wetu ni wahovyo kiasi gani, lazima tumtii. Kazi yetu ni kuomba kwa Mungu. Na nadhani kwa nafasi yako, kabla hujajivua kofia ya uaskofu wa makanisa ya Uzima na Ufufuo, ulipaswa usimame kwenye dhamu yako kama ambavyo umesimama kwenye dhamu yako ya kutumia haki yako ya katiba na sheria ya uhuru wa kuongea. Nilitamani sana usimame kwenye nafasi yako kama askofu kumwombea Rais Samia. Nadhani badala ya kuongea sana, nadhani ungetumia nafasi yako kumwombea rais. Hata kama basi kuna lolote unahisi analifanya kwenye haya mambo, hebu geuza basi, hebu geuza hilo wingu, hebu omba, hebu omba kama unavyoomba kufukua misukule, hebu omba kama ulivyotuahidi utamfufua Kanumba, hebu omba, tuombe baba, hebu tuombe, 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 tuombe.
Inawezekana kwenye maombi baba utekaji ukaisha. Inawezekana kwenye maombi tukaomba damu zisimwagike. Inawezekana kwenye maombi tukaomba kila kitu kikaenda vizuri. Inawezekana kwenye maombi tukaomba mabomba yakatoa asali na maziwa. Inawezekana kwenye maombi tukaomba mbingu ikashuka, uwepo ukashuka, mtu anataka kuchukua kisu na panga akashindwa kwa jina la Yesu. Inawezekana tukiomba. Baba, mbona mnaombea watu? Mbona mnawapa watu mafuta ya upako? Mbona unafukua? Ulikuja kwangu Ikungi, misukule ikatoka ikatoka ikatoka. Kama tunatoa misukule leo, kwa nini tunashindwa kumwombea rais wetu? Kwa nini tunashindwa kuombea vitendo vya utekaji viondoke? Biblia inasema hakuna jambo gumu Mungu asiloliweza. Hakuna jambo Mungu asiloliweza. Na wewe ni askofu wetu. Unajua kabisa hakuna jambo Mungu. Hivi kwa nini usiombe? Kwa nini unatumia muda mwingi kuzunguka kumnanga rais, kumsema rais, kumbagaza rais? Hivi kwa nini unatumia muda mwingi kusema? Kwa nini usitumie muda mwingi kuomba? Shandarika baba, sijui niseme nini. Mimi sitaki kunena kwa lugha. Sitaki. Baba yangu Gwajima, niko hapa kukushauri. Muda unaotumia kumsema rais wetu, tumia muda huu kuomba. Biblia inasema na haja zenu zijulikane mbele yake. Hey, listen to me. Nisikilize Bwana. Nisikilize na mimi nikupige injili. Nisikilize na mimi nikuhubirie. Nina nafasi ya kukuhubiria mzee Gwajima. Sikiliza, Mungu anasema na haja zenu zijulikane mbele yake. Sio kelele. Lete haja yako. Twende kwa Mungu tumwambie Mungu haja yetu ni vitendo vya utekaji viishe. Mungu anasema njooni kwangu tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama damu, zitakuwa nyeupe kama theluji. Nini tumefanya kwa Mungu asichoweza kulirehemu taifa la Tanzania? Tumekosea wapi? Tumekosea wapi Mungu asitusaidie kama taifa la Tanzania? Tumetokea wapi watu kama Kibao wasife tena? Tuko wapi? Viongozi wa dini tuko wapi? Gwajima, umefanya press conference, umejivua uaskofu wako ili umnange Samia. Oh, no way out. Tutasema. Mimi I don't care. Nilipata heshima kwa taifa hili. Mimi Mchaga wa Machame, nimezaliwa familia duni, nikasoma, nikawa huko huko. Nimepata nafasi ya kuwa mkuu wa wilaya, nimetumika miaka yangu 5, nikapewa na kabonus, nimemaliza, nimekwenda kusoma. Nisisimame kumtetea rais wangu? Hapana, nitasimama kumtetea. Lazima nilipe fadhila na shukurani za mimi kuonekana. Samia aliingia madarakani, nilikuwa Arumeru. Samia alinitoa Arumeru akanipeleka Ikungi. Alinipa heshima, aliniheshimisha. Na mimi leo lazima nimheshimishe. Na mimi leo lazima nimwambie mama, hapana, watanyamaza wote, sio mimi. Nimenufaika na serikali kama ulivyonufaika na serikali. Nimenufaika na amani iliyopo kama ulivyonufaika na amani iliyopo. Nikikuona kwenye ile hama yako, hama lile ukizunguka, unazunguka kwenye amani. Huzunguki kwenye damu za Watanzania. Ukiliendesha lile. Baba yangu Gwajima, umesahau. Ulifanya mikutano nchi nzima. Twendeni kwenye YouTube, twendeni kwenye Instagram ya Gwajima. Alizunguka nchi nzima. Ulipita kwangu Ikungi, ukashika hivi, tukazungusha hivi, zungusha Samia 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 Samia, tukazunguka tukaimba Samia Samia Samia. Clip zipo, labda uzifute leo Instagram yako. Ulizunguka nchi nzima kuwaaminisha watu kwamba Samia ni rais mtendaji, na ukasema huyu ni rais tumepewa na Mungu. Leo Mungu gani? Kwa nini Mungu ametupa kisogo? Kwa nini Mungu ametuacha? Kwa nini Mungu ametuacha? Hebu tumgeukie Mungu. Kama ulivyosema, ulitoa mfano wa Abduli. Ukasema hivi utajisikiaje kama Abduli akitekwa?